Sasa singoje, sasa ni nini hasira tena, unashikwa na hasira haraka haraka hivi?
Niambie ni kina nani? Mimi nitatoka tu hata hapa ni. Ah ah. Nataka kujua ni kina nani.
Kulikuwa na Irene, sasa Irene ule mweupe mweupe ule brown brown. Alafu na Judy ule chocolate. Alafu nikamalizia nani? Yule anakuanga na figa mzuri.
Oh, so unaona wafiga.
Ah, kuna ile alikuwa na ile tu. Sasa shughuli.
Ah ah.
No, sasa wewe ni nini sasa?
Hapana. Wewe unaanza kuniambia figa. Kwani kumaanisha mimi sina figa? By the way, hata hiyo out siendi. Nakasirika mimi.
Na birthday sasa.
Ah, hata hiyo birthday ikae. By the way, umefanya vizuri kutuongelesha. Kama sio hivyo, hata wachana na mimi, sitaki kujua hiyo.
Sasa unaharibu program ya mbuzi. Sasa we sasa.
Ah ah ah.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. And if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days, how to join marriage, when to leave, how to read red flags, and how to permanently survive in marriage. Tutaongea mengi sana. You've all requested for them. Took me time. Tumekuwa tukiwatafuta, yote yamefanyika. How I wish we could be doing this thing hata huko kwa church, it would have been better, but due to obvious reasons, mnajua kwa nini hatujaifanyia huko. But tunataka kuwa story na wao because yote yashafanyika. 28 years, it's quite a long time to let it slide like that. Na nitaanza na madam, maybe as the victim. Maybe unaweza tuguzia tu story yenu ndio tufike bali tuko leo, ndio tufike vitu zimefanyika zote. Maybe story yako na mzee imekuwaje?
Mimi na Baba Sam tulipatana tukiwa college. And then nilikuwa nasomea teaching na yeye alikuwa anafanya kazi huko. Sasa kwa ile tu harakati ya si wewe ni student, umepata mtu anakupatia vitu zile unataka, kama anakupeleka out. Unajua tu maisha ya student vile wanakuanga. Mi nikaingia box, tukaanza relationship, hata mwaka hii kuisha. Hapo ndio nilipata ball ya our first born ambaye ni Sam. Sasa kupata mimba mimi nilikuwa hey, sasa nimepata mimba, niko shule, ndio sijamaliza, it was my last year. Nashindwa what will happen, nitaenda aje kuambia mzazi I'm pregnant, maisha itakuwa hard, atakubali kunilipia school fees mpaka nimalize, na yeye anajua mi nasoma, so ikakuwa kitu ngumu, of which nilimwambia, nilimjulisha niko na ball. Vile nilimwambia hakukataa. Unfortunately nilikuwa nafikiria atakataa, but the good thing is alikubali na akasema it's okay, ambapo wanaume si wengi hukubali, wengi hukataa. During that time unajua ukiwa mwanamke, yani ukiwa msichana, kuzalia kwenu ilikuwa kitu mbaya, yani ilikuwa show mbaya kwa neighbors ama na wazazi walikuwa na feel ashamed, so ilibidi niambie wazazi wajue before unajua mimba haiwezi kaa ati imejificha, itatokea tu with the time. So wazazi wakajua, wakamuita, wakaongea, akakubali, tukaanza kuishi pamoja, but bado nasoma that time. So nilikuwa nasoma, tunakaa pamoja hivyo hadi akakubali kulipa school fees. So he catered for hiyo mwaka ya mwisho mpaka nikamaliza shule. Nilimaliza, sio already mimba imekuwa, nafaa sasa nijifungue. Nikajifungua, yeye ndio sasa anafanya kazi. Remember mimi nilikuwa student, sasa sifanyi job. Yeye ndiye anafanya, akakuwa ana provide, tukalea mtoto miaka 2 hivi. Sasa mi nilikuwa nimeapply job kwa TSC, nikapata. Nikaitwa interview, nikaenda, nikaanza kufanya St. Mary's shule Mkadho. Nikafanya hapo ndio sasa nilianza kama mwalimu teaching. So nilikuwa hata mtoto wangu amesomea hapo, huyo mkubwa. So sahii ako college, shatoka.
Sasa hivyo tu harakati, yes, anafanya ile kazi yake tu, ndipo nilisikia kuna chance ya nini driver, na by then nilikuwa nimejuana na father wa hiyo shule na already nilikuwa nimeshapandishwa cheo, mimi nilikuwa deputy. So nikaongea na yeye akakubali kumpea job huko kwa shule hiyo St. Mary's. So nikamwambia aka apply. The good thing ni ati alichukuliwa, ndio akapata hiyo job sasa ya kuwa ilikuwa ya driver wa kupeleka ma sisters ma outing, yaani huko penye wanaendanga kuomba, kufundisha hizi si hizi nitaziita aje, but unaelewa vile wao, unajua masisters wakangi mahali pamoja, wanapelekangwa kwa different churches, hivyo.
Yeah.
Sasa hapo ndio shida ilianza. Huko nyuma amekuwa mzuri. So far tuko na watoto watatu sahii. Our last born tulikwambia ako class 8. Yani ako form 4. Ndiye anaenda kumaliza. Ako almost 18 years. So mi nikaanza tu kuona hapa sijui ni nini, naona tu huyu mtu ni sawa, hii kazi ni ya kwenda ukirudi, na unaweza enda 2 to 3 days anarudi. Mi naelewa ni job ako, si mi najua ako job. Yeye ananiambia vizuri, tunaenda tunarudi, after 2 days 3 days anarudi. Ni places ni mbali, so si mahali utaenda na urudi hiyo siku. Of late sasa ndio kumetokea hii mambo ya message ni nipata hiyo kupata kwa simu, ambapo hiyo nurse Margaret, yani not nurse, Nun Margaret, huyu Sister Margaret ana complain ako na ball yake. Hmm? Sasa nashangaa kabisa, hii mimba imekuwaje yeye ako na ball na yeye anasema yeye mimba ni yake huyu Baba Sam. Unaona, nimuuliza yeye amekataa, ambapo hiyo kitu Sister Margaret namjua vizuri kabisa, si ako tu hapo anafanya hapo kwa nini kwa shule.
Na uliwajua huyo Sister Margaret?
Although saa akaangi hapo throughout, si unajua hawakai masisters yani hawakai hapo throughout.
Na ma sisters wengine walitaji unawajua?
Si wote nawajua juu wengine wanakuanga huko penye wanaendanga, but kuna wawili nawajua,
Maanisha si mmoja, si wawili, si watatu.
si mmoja, si wawili, yes, si watatu.
Eh.
So we, mi kitu imenifanya mpaka ni kama imenirudisha nyuma, imenipea shame hapo kwa shule, yani si feel at ease kabisa, but nataka tu yeye aniambie ni nini sasa, ni nini inamfanya na ni nini aliamua.
Mm. Watu washajua hii story.
Watu wamejua,
Mm.
wamejua sasa, ndio nifike yeye kupewa suspension, ni nini ilifanyika?
Alipewa?
Eh, si amepewa leave. Sasa juzi ndio sasa nimejua kulingana na hizo message ndio nimejua ati si leave, suspension. Hmm.
Na wewe ukuwa unajua hii story hata kidogo?
Amekuwa anafanya. Mi story sikuwa najua. Mi nilimjua kama mtu mzuri kwa sababu na yeye alikuwa tu anajukumika vizuri kama mwanaume kwa nyumba.
Mm.
Na hakuna kitu yenye, hakuna time nimeshaisikia akicomplain.
Maanisha amekanga tu kwa nyumba saa hizi.
Sahii for now amekuwa tu kwa nyumba.
Mkubwa, shida iko wapi? Kama hakuna shida.
Eh?
Shida iko wapi? Juu hata mama sasa nashangaa, unaona shule ni head teacher, embarrassment umemwekea, na hii ni scandal kubwa sana.
Vile amekuambia ni kweli. Mimi when we had our first born son, huyu Sam huyu, hata mimi nilikuwa college pursuing my academics, but I had to drop out of school ndio ni support now. Unajua ni mjamzito, I had to support her now, so nikaweka academic on hold, ndio sasa ni hustle, ndio at least ni weze kumsupport.
Because hata unajua nilikuwa nimepelekwa kwa chief. Nilitoka kwa chief na kikao ikafanyika na uamuzi ukatolewa. So I had to man up. Yeah, man up and take responsibility. Yes, so ndio nikapata hii kazi ya driver hii. Unajua driving you don't need any academic qualification. Kuwa driver, they don't require academic qualification, so I had to do that. So napeleka hii gari ya tourism hii za ku initially. Yes, sasa napeleka watalii from airport to hoteli, hoteli now to different parks, national park ya Nairobi hapa. Drive them around then napeleka hoteli jioni narudi nyumbani. Sometimes kuna zile safari za mbali pia they want to see the countryside.
Na sasa kwa hii situation hii sasa, hii embarrassment hii tumemwekea, what do you have to say about it?
It's a heavy matter. Ni maneno mazito sana but nimefikiria taking time to think about this matter. Sijui nisemeaje. Ilikuwa tuongee but words are imenipotelea. Sikuwa nimeexpect, yani I did not plan for it. I did not intend to do whatever happened. But ni kuteleza tu, unajua unaweza tembea uteleze, ukanyage something uteleze. Yeah.
Unateleza kwa mtu mmoja, wawili, kuteleza yako.
Sasa unajua pia sijui hata I have no words to say. Yani ilifanyika, makosa imefanyika.
You sorry about it?
I'm apologetic. I'm very apologetic and I'm very sorry. Sasa nini ingine nitakwambia?
Just sorry.
Ni madam anaweza
Mm?
Eh?
Uko tu just sorry.
Sasa nini ingine nikwambie sasa, what else do you want me to do? Kneel down now?
Uh-uh, sijasema kneel down. Uko tu wewe unasema tu just sorry. Mi kama nikukusamehea, nakusamehea na conditions.
Huh?
Eh,
Conditions kwani
kwani nini?
anajua nilikukosea. I know I hurt you, nilijua nikukosea, that I don't deny. But forgive and forget.
Unajua umesahau hapa kuna mtoto. Nitakusamehea tu na tusahau na mtoto atakuwa tu nikimuona namkumbuka.
Hapo kwa mtoto I don't know but sitaki kuongelelea sana, niende pale kotini niambiwe nipatie child support, but hiyo damu ni yangu.
Sawa, mimi ndio nikusamehee.
Eh.
Lazima tu unitajie hao ma sisters wote wenye umekuanga tu na relationship nao, kwa sababu another scandal like this can happen na ikuwe bado ni wewe. Unajua sijui ni wangapi na sijui ni na wangapi wako na mimba. Huyo ni mmoja tu amejitokeza. Siwezi jua kama next nitakuja kuambiwa mwingine, so I must be prepared. But then sikuwa prepared.
Kwani tumekuja kuexpose watu ama kureconcile?
Mi nimekupea conditions, unataka kusamehewa.
Oh, kulikuwa na wengine watatu basi,
Majina zao kina nani na nani na nani?
bali tu ni watatu. Sasa I don't have to mention names.
Hapana,
Sasa nini shida?
uniambie ni kina nani nani na nani.
Ah. Nanipatia nini majukumu magumu sana. Si mimi nikwambia I'm sorry. Sasa nikwambia ni three of them. Sasa Margaret inakuwa four.
Utaki kuniambia?
Ah, okay, sawa. Sawa.
Utaniambia?
Eh?
Utaki kuniambia ni wakina nani?
Kwani nakwambilia hapa?
Na what was the need of us coming here? Sawa basi kama utaki kuniambia.
Sasa ukijua also what happens sasa ukijua sasa what will...
Umeamua hivyo. Si at least niwajue ndio next at least nitakuwa na idea fulani inaweza kuja kuambiwa kwa na mimba yake. Nikuwe tu prepared. Si hivi venye imetokea tu kijumla.
Si zote zina mimba, ndio tu moja ilikuwa na mimba.
How sure are you? So kumaanisha wako tu.
Eh?
Kumaanisha wako. Sawa. Si umekataa kuniambia ni kina nani?
Sasa singoje, sasa ni nini hasira tena unashikwa na hasira haraka haraka hivi?
Mimi nitatoka tu hata hapa ni. Ah ah. Nataka kujua ni kina nani.
Okay, kulikuwa na Irene, sasa Irene ule mweupe mweupe ule brown brown. Alafu na Judy ule chocolate. Alafu nikamalizia nani? Yule anakuanga na figa mzuri.
Oh, so unaona wafiga?
Ah, kuna ile ilikuwa na ile tu. Sasa surely.
Ah ah.
No, sasa wewe ni nini sasa?
Hapana. Wewe unaanza kuniambia figa. Kwa hiyo kumaanisha mimi sina figa.
Sasa ile ilikuwa imechongwa vizuri.
Hapana.
Sasa angalia vile ume.
Hapo ni noma, huu umechoma, umechoma kuchoma. Mkubwa hapa siwezi saidia.
Sasa ndio sasa hebu sikiza, ulikuwa unafaa utushikanishe pamoja.
Oh,
Call us and reconcile.
si wewe ndio umechoma.
Sasa unanyamaza. Hii inaitwa comrades flavor, yani we are comrades. Yani huwezi ongea na huyu dada. What's wrong? Yani wewe hebu nikuulize.
Ndio wewe umechoma hapo, ni umechoma peke yako. Wewe unasema sister kuna figa tena na umekuja reconciliation.
Ilikuwa ni kitu iko, kwani kitu inafichika.
Ongea tu na bibi yako, mimi sijui vile huwa mna cooperate.
Sasa ameenda wapi huyo msichana?
Enda tu
Unajua nakuanga na hasira na pressure.
namuongelesha. Muongelesha mkubwa, mimi nikate tu hiyo kitu siwezi ongea.